Yaani ni mke wangu, mimi kuna kitu nashindwa kuelewa. Ndoa tumeona, lakini mpaka sasa hivi sielewi ni ndoa aina gani. Watu wanavyotutazama nje sivyo tunavyoishi humu ndani. Nashindwa kuelewa kosa langu ni lipi, au tatizo ni lipi, au shida ni nini? Tunaishi kama kaka na dada, hii inakuwaje? Huu ni mwaka wa 6 sasa, tukishiriki ni mara moja kwa mwaka.
Kwani wewe si mwanaume? Amua unachotaka kufanya.
Sasa majibu gani?
Ndio nishakwambia hivi, wewe ni mwanaume, amua unachotaka kufanya.
Mke wangu je, kwa unanikosea? Unanikosea? Mimi ni mmeo, lazima nipewe haki zangu zote za ndoa.
Ndio wewe ni mume wangu, lakini nimekwambia hivi, amua unachotaka kufanya.
Na majibu yako yananiumiza mimi. Sikutegemea kama ningeweza kupata majibu kama hayo kutoka kwako wewe, mtu ambaye nampenda, mtu ambaye mimi najua ni kila kitu kwangu, ndo maisha yangu, mtu ambaye ungeweza kunijali kama ulivyoahidi kwamba utanipenda. Upendo wenyewe ndio huu.
Yeah.
Okay, nashukuru kama kweli imekuja kuwa hivi, majibu yako ni mazuri sana.
Vitu mengine kama yametumwa. Yaani nakwambia hivi, umenuna umelia, mi hainihusu, na hela matumizi utanipa babu. Wala?
Niache bwana. Mimi niache.
Nataka hela matumizi babu.
Mimi na matumizi sina.
Na utatoa hela matumizi, unanipa unipi?
Mimi sikupi.
Yaani nakwambia unanipa babu.
Mimi sikupi.
Unanipa.
Mimi sikupi.
Unatoa.
Niache bwana, niache.
Ni kwa babu wewe.
Fanya mambo yako. Tena nakwambia usinifuate.
Ndio nakupa nataka hela matumizi.
Usinifuate, unanifuata sina.
Utatoa. Yaani mwanaume mwingine bana, yaani umekataa kutoa hela matumizi, labda ulale huko huko, usirudi nyumbani.
Mganga, mimi nilikuwa na shida.
Ndio, shida gani?
Bwana, mimi shida yangu bwana, si ndio kwa ndio nyota yangu haing'ai. Nimekutana na dada mmoja mweupe, nikamdanganya mimi nafanya kazi kwenye magazeti.
Ndio.
Nilipomwambia nafanya kazi kwenye magazeti, nikasema naomba namba yako dada, akakataa. Nikaona nisizunguke sana, nikamwambia dada mimi nakutaka, akakataa na akanitukana. Nikasema mimi sishindi. Kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, sikubaliki kushindwa. Ndio maana nikaja kwako, naomba unisaidie. Yaani kama inawezekana leo leo tu niweze kumpata.
Huyu utampata. Sawa?
Ndio.
Ila ana nyota kubwa huyu. Wewe nyota yako ni ndogo. Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini utampata. Sawa?
Ndio.
Iti kwa mezi mona neno iti bahari na neno. Shika. Sana nakupa dawa hiyo.
Ndio mganga.
Hiyo dawa unajipaka kwenye mkono.
Kitu kidogo tu kwenye mkono.
Mkono, kisha unampa mkono, yani mnasalimiana.
Ndio.
Sawa? Amsha. Eti kwa rukuru kwa mafungwa kwa bahari itakafungwa, kwa mizuka itakafungwa, bahari itakafungwa, kwa mizuka ya kwao itakafungwa, itakamsaidie. Kwanganyule eje, kwa ruhembe itakafungwa bahari.
Mke
Unasemaje?
Nataka.
Unataka nini wewe? Wewe umejikuta mjanja kukimbia wewe. Mbona umerudi hapa hapa? Ulipokimbilia umekosa pa kulala? Tena ukome kunigusa.
Mke wangu.
Nimekwambia koma. Niache nilale.
Mke wangu nimezidiwa.
Koma wewe. Nenda ulipokimbilia mchana ukapa hela matumizi. Koma tena ukome.
Mke wangu nisamehe.
Ukome nikusamee nini? Tena ukome kunigusa. Koma. Wewe unataka unyanyuke unaenda wapi lala?
Sawa.
Wewe unanyanyuka unaenda wapi?
Nataka niende chooni.
Ah, pita nenda. Dakika 2 wewe hujarudi hapa nikufuate. Fanya haraka pita.
Sawa.
Pita nenda. Fanya haraka na urudi dakika 2 nimekupa. Ona wako usirudi. Mwanaume gani usosikia? Mbona hizo dakika 2 hatokei? Ananitania huyu. Dakika 2 hizo mbona hatokei? Ngoja nifuate. Wewe, hapa ndo chooni?
Hivi kwani hivi mke wangu huwezi kuniacha nikapumzika?
Nimekuuliza hapa ndo chooni, nimekupa dakika 2, umeniambia naenda chooni, hapa ndo chooni.
Mimi nimeona nipumzike hapa.
Oya, tusichafuane chumbani.
Unajua mke wangu nashindwa kuelewa. Yaani humu ndani kumekuwa kama studio. Ukiwa ndani kelele, nikija sebuleni labda nipumzike hata niwe sawa, kelele. Yaani kila siku nini tatizo?
Mimi hayanihusu mambo yako, nimekuambia tunaenda chumbani kulala.
Ndani si umeninyima nyumba. Nimekwambia, wewe unataka tuende kulala ili weje? Wewe ukilala peke yako huwezi kulala.
Ndiyo, siwezi kulala, tunaenda chumbani kulala. Fanya haraka, nyanyuka tukalale chumbani mzee.
I see, I see, I see, I see, I see. Yaani haya matatizo niyojitafutia si matatizo gani? Haya, twende, twende. Twende.
Twende, twende, twende.
Ah, usinipige makofi, usinipige makofi.
Wewe, twende, twende.
Kwani siendi hapo? Kwani siendi? Nikwambia siendi.
Utajua mwenyewe ili utajua mwenyewe.
Niache bwana. Ah, haya, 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 na langu lizike.
Oi, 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 oi. Kama kawaida. Eh. Vipi? Harakati. Nakupiga na oya. Vipi? Bado unabana kama siku ile. Wewe utongozi sijui unajua wewe unajikutaje wewe? Au unajikuta dhahabu wewe? Simama sasa. Uko nakataa. Wewe hapo wewe acha ujinga wewe. Sasa hapo wewe. Sura hiyo ya ukoo. Mambo mengine hakupite mbwa wewe. Anakoma na bibi yake wewe.
Kisusa.
Ah, dokta.
Kisusa mambo vipi?
Age, bwana majukumu bwana.
Safi, karibu sana.
Asante, kazi zinaenda.
Kwema.
Eh.
Sawa, sasa majibu yako yako tayari Kisusa, sawa eh?
Ndio.
Mm. Hapo una vidonda vya tumbo. Sawa sawa, pole sana.
Asante, vidonda vya tumbo dokta vinasababishwa na nini?
Okay, vidonda vya tumbo bwana, visababishi viko vingi sana, lakini kwa kifupi tuseme ni vinasababishwa na bakteria anaitwa Helicobacter pylori. Sawa, huyu ndo anasababisha vidonda vya tumbo, na huyu sana sana na tunampima kwa kupitia haja kubwa au damu. Sawa, Tumbo bwana, visababishi vyake viko vingi, sawa?
Sawa.
Vyakula hivi na hivi, lakini kwa kifupi vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria mmoja anaitwa Helicobacter pylori, sawa?
Kumtaja huyo dokta kwa sababu watu kusoma.
Ndio. Na huyu tunampima na vipimo vikubwa viwili, sawa? Tunapima kwa njia ya damu, sawa? Kuna kipimo kingine tunapima kwa njia ya haja kubwa, sawa? Lakini kuna kipimo kingine tunaita esophagogastroduodenoscope, chenyewe ni ya hiyo pia na yenyewe ni tatizo. Pilipili pia sio nzuri sana kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo, sawa eh?
Haya.
Kwa hiyo nakushauri hivyo. Sasa kuna dawa nakuandikia hapa, utaenda, yes, utaenda ukachukue pale pharmacy, sawa?
Sawa dokta. Ndio.
Peptic ulcer disease tunaita hivyo, utaenda ukachukue pale pharmacy, utatumia, sawa, kwa ndani ya siku 14, sawa sawa, eh?
Ndio. Siku 14.
Ukachukue hizi dawa. Pia jitahidi kunawa mikono yako kabla hujapata chakula.
Sasa dokta na utu uzima wote wewe unaniambia kuna.
Kuna wengine vijana wanafagamia tu chakula basi.
Kwa hiyo